Na huko unasikiliza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Ni Amka na Baraka1 TV saa 12 saa za Afrika Kati asubuhi, ikiwa ni saa 1 majira Afrika Mashariki, tarehe 10 za mwezi wa 10 2025, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Uvira, M23 waliokamatwa watambulishwa kwa vyombo vya habari. Brussels, Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo amtaka Rais wa Rwanda Paul Kagame kumaliza vita. Ho Katanga, Kanali Majita Yav amtaka Nangaa kujisalimisha na maafisa wa FARDC kuacha kuungana mkono na magaidi wa M23. Usikose pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakuwa unakutanana na baadhi ya matukio yote ambayo yako yanazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na pia kumbuka Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii tafadhali tumia namba ambazo uko unaziona hapo kwa screen yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka ndani ya jiji la Uvira ambako M23 FARDC watambulishwa kwenye vyombo vya habari. Vikosi vya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliweza kuwatambulisha magaidi 6 ambao walikamatwa na wengine wawili waliojisalimisha wenyewe kwenye sekta ya Operation Sokola ya pili inayopatikana jimboni Kivu ya Kusini ndani ya jiji la Uvira. Kutokana na afisa Luteni Mbui Kalonji Regan ambaye ni msemaji wa Operation Sokola ya pili, amesema magaidi wa M23 waliweza kukamatwa baada ya mapigano makali kati ya FARDC Wazalendo dhidi ya magaidi wa M23 ndani ya kitongoji cha Mikenge, Bilalo mbili na maeneo mengine makando kando ya maeneo hayo. Katika magaidi hao waliokamatwa, watatu ni wa M23 na wengine ni wa kikundi cha Twirwaneho Red Tabara, wakati wengine wawili waliweza kujisalimisha wenyewe na kuweka silaha zao chini na kuamua kuingia kwa mikono ya wanajeshi wa serikali wa FARDC. Matokeo hayo kutokana na msemaji wa jeshi inaleta matumaini na pia sura mpya kwa wale wote ambao bado wanaendelea kuogopa na kushindwa kuja kujisalimisha kwa upande wa serikali ili waweze kupata usaidizi zaidi. Hayo yakiendelea na maneno yakizidi kusemekana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, Shabunda Mwenga, kwamba tayari vimechukuliwa magaidi wa M23. Taarifa hizo ni za uongo na mengi na zaidi. Huyu hapa Andre Bia Dunia.
Shabunda haijakamatiwa bado na hawajafika hata Shabunda, hawajaingia hata village moja ya Shabunda. Nitapana precision kwamba ukitokea pale Bukavu, pale ku prison centrale, pale ku Place de l'Independance, unafika mpaka Shabunda centre 340 km, 340 ya kilometa kwa kutembea na gari. Ukitoka pale Bukavu unafika Nzibira. Nzibira ni karibuni 75 km na Bukavu. Ile Nzibira haijakuwa Mshabunda, ile Nzibira ingali Mwalungu. Ukitoka pale Nzibira unaenda village ya kwanza ambao una avance kwenda upande wa Shabunda, inaitwa Chaminyagu, ni 2 km. Ukifika pale Chaminyagu, ukienda upande wa gauche unaenda kwenye kijiji wanaita Lutukulu. Ile haiko tena njia ya Shabunda, ile inakuwa njia ya kwenda Mwenga. Alors Pale Nzibira na pale Lutukulu ni à peine 14 ou 20 km. Na pale Lutukulu kunakuwa ile wanaita Somenki, kulikuwa pale kuna mali mengi cassitérite, or, na ndo hapa baguruguru wako wanavizia sana kukamata maeneo ambayo kunakuwa ile mamali ya chini ya udongo. Toka pale cha Nzibira unapita kivillage wanaita cha Minyagu, ukiavance kingine village kuna 9 km unakuta village wanaita Kishadu, ni ku 9 km. Ukitoka pale Kishadu una avance ingine 9 km unafika ku village wanaita Chulwe. Ukitoka Chulwe unaingia ku 6 km unaenda ku village wanaita Lubimbe. Ukitoka Lubimbe unaenda ku village wanaita Kibanda Mangobo. Ile yote ngali mu territoire ya Mwenga, hayakuwa hata mu territoire ya Shabunda. Yafua watu wanisikie vizuri, sababu M23 iko na kampanya kudesinformer vitu. Ukitoka Kibanda Mangobo unaenda ku 4 km, una ku 2 km unafika maintenant ku village ya kwanza banaita Maimingi ya kuingia Mshabunda, kama vile unaweza ingia Katogota, ndio village ya kwanza Maimingi, njo unaingia Shabunda. Hawajafika hata kwa ile village. Leo hao wabandi huko Bashino walikuwa banachimba madini fasi hapo kwa wanaita Kibenda Mangobo, ndio walikuwa wanachimba maminerais. Sasa pour que wakati yenyewe Bukavu ilianguka, balifanya sijui ni makorogani na wale Bashino wakabambia bajikaze bafike pale baende basécuriser parce que wazalendo wanabasumbua na pale leo njo kwenye bako. Maintenant pour sécuriser wale Bashinois bamepanua kwa ile mingine ma village pale pour que baikamate en fait que wale Bashinois baexploiter ma minerais dans les bons, na ni maconvention yao wanajua kwamba wataexploiter na watapata nabo kidogo comme ba agresseur ya nchi yetu. Donc population ikuwe calme.
Na baada ya taarifa hizo kutoka ndani ya jiji la Uvira, twende huko Brussels, Ubelgiji, ambako Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo amtaka Rais wa Rwanda Paul Kagame kuweza kumaliza vita. Kwenye mkutano wa kibiashara wa Gateway ambao ulifanyika ndani ya Brussels huko Ulaya, Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alipochukua nafasi ya kuweza kuhutubia wadau mbalimbali wa Afrika pamoja na wawakilishi wa Umoja wa Ulaya. Katika hotuba yake, Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo moja kwa moja alimnyoshea vidole Rais wa Rwanda Paul Kagame na kumtaka aweze kumaliza vita haraka iwezekanavyo, maana bado muda wa kufanya hivyo anao. Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo katika hotuba yake aligusia kwamba alitakiwa kuweza kuombea Umoja wa Ulaya kuzidisha vikwazo dhidi ya nchi ya Rwanda, lakini badala yake akasahisha hotuba hiyo na kutaka Umoja wa Ulaya uache kwanza kutoa vikwazo ili Paul Kagame apate nafasi ya kutafakari mara mbili ili kuweza kuachana na vita hiyo. Na nukuu maneno ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo: katika hotuba yangu ilitakiwa nishinikize vikwazo dhidi ya nchi ya Rwanda, lakini kwa kuwa nimemwona yuko hapa na ni wakati wa kumpa nafasi nyingine. Mheshimiwa Rais, vita hii ni mimi na wewe ndiyo tunaweza kuimaliza, na sijawahi kuonyesha dalili yote ile ambayo ni mbovu. Kuingia kwangu madarakani nilizunguka katika mipaka yote 9 ya nchi yetu, na nilikuwa najaribu kukaa kwa pamoja ili tuweze kumaliza matatizo ambayo yako yanatukabili. Ni mimi na wewe pekee ndio tunaweza kumaliza vita hii. Mengi na zaidi, huyu hapa Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
Proposer de travailler ensemble, de rapprocher nos peuples, nos communautés, pour le développement et le bien-être de celles-ci. À aucun moment, je n'ai affiché une attitude belliqueuse, quelle qu'elle soit, à l'égard du Rwanda ou de l'Ouganda ou d'un autre de nos 9 voisins. Aujourd'hui, nous vivons cette situation et nous sommes les deux seuls capables d'arrêter cette escalade. Je le dis en prenant à témoin le président João Lourenço, notre président actuellement de l'Union africaine, dont je rends d'ailleurs l'hommage, un hommage particulier pour son implication dans cette crise et qui, comme vous le savez, était à quelques encablures de la régler définitivement. Mais malheureusement, sans aucune raison, en tout cas je n'en ai jamais entendu jusqu'à ce jour, vous avez boycotté cette cérémonie alors que nous étions à 98% déjà de recouvrer une paix durable. Mais il n'est pas trop tard pour bien faire. Et c'est pour ça que je prends à témoin ce forum et à travers lui le monde entier pour vous tendre la main, Monsieur le Président, à ce que nous fassions la paix des braves. Et cela demande que vous donniez l'ordre aux troupes du M23 qui sont soutenues par votre pays d'arrêter cette escalade qui a fait suffisamment de morts comme ça. Nous les comptons par millions depuis des années. L'histoire nous jugera. Il est temps d'arrêter et de nous tourner vers la paix et le développement. Je remercie le président Cyril Ramaphosa qui est venu à nos côtés, qui n'a pas hésité à envoyer ses troupes, dont d'ailleurs certains éléments sont tombés sur le champ d'honneur dans notre pays, au front, ce qui nous oblige à rester définitivement reconnaissants envers la République d'Afrique du Sud et des autres républiques sœurs de Tanzanie et de Malawi qui avaient aussi contribué à des troupes. Mais je crois que l'Afrique aujourd'hui a besoin de passer à autre chose, Monsieur le Président Paul Kagame, et nous en sommes capables. Prenons simplement le courage de nous regarder en face, de dire ce qui ne va pas et de prendre les décisions les bonnes pour nos populations. Et donc, le plaidoyer que j'avais prévu pour appeler à des sanctions, je préfère le suspendre pour le moment, en attendant évidemment d'avoir la réponse du président Kagame, parce que j'ai vu ici dans la salle également l'émissaire du président Donald Trump, dont je salue l'implication dans la crise qui frappe mon pays, et à travers lui également nos amis.
Na baada ya taarifa hizo kutoka huko Ubelgiji, tuingie maeneo ya Haut-Katanga ambako Kanali Majita Yav amtaka Corneille Nangaa kuweza kujisalimisha. Katika harakati za kuendelea kuwafundisha maafisa wa FARDC uraia mwema na mapenzi dhidi ya nchi na kuitumikia nchi, Kanali Majita Yav, kamanda wa vikosi vya 22 vya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ameendelea kusisitiza kwa maafisa wa FARDC kuwa waaminifu na kutumikia nchi, wana kila sababu ya kuweza kufa kwa ajili ya kutetea nchi, huku pia akimtaka Corneille Nangaa kuweza kujisalimisha, maana haiwezekani kuchukua silaha ili kuweza kutaja malalamiko ambayo wako wanalalamika. Mengi na zaidi, huyu hapa Majita Yav, kanali wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
La seule couche de la population na Congo mobimba, mais la seule couche oyo eyaka avec vocation, je dis bien avec vocation de mourir. Donc obiangami, oza conscient, tu viens, tu dis que moi je viens pour défendre ma patrie jusqu'au sacrifice suprême. C'est l'armée. Voilà pourquoi, chers officiers, j'attire votre attention. Vous devez mourir pour ce pays. C'est votre vocation. Je disais aux militaires que nous sommes des sacrifices et en même temps sacrificateurs. Et nous faisons l'œuvre de l'enfant de Dieu. Le Jésus qui est venu, il est mort pour les pécheurs. Mais le militaire, il se fait enrôler dans l'armée, il se fait petit Jésus pour mourir et à cause de sa nation. Mais lelo oyo, oza na balangage ya mabe, surtout ba officier, et comme soki bapesi yo mosala, oyo naza malade, nabelaka hernie, oyo naza na pota, oyo ngai naza na boye. Quand on perd l'amour de la patrie, on va tomber entre les mains de l'ennemi. Et l'ennemi va prendre votre place. Vous avez oublié votre vocation sacrée. Nous avons oublié notre appel. Il y a des serviteurs de Dieu qui sont appelés pour servir Dieu.
Dans les sacerdoces. Mais nous les militaires, à tout échelon, nous sommes appelés par la République. Et notre appel est sacré pour donner notre vie, servir la nation jusqu'au sacrifice suprême. Azela baya kobeta ye, bakanga ye. Yo oza mwasi ya Barwandais? Non. Dis, écoutez monsieur, vous vous trompez, hein? Monsieur Nanga, tu te trompes sur toute la ligne. Moi, je te dis de te repentir. Tu as fait verser le sang du peuple congolais. Et même Dieu, tu comparaîtras même au tribunal de Dieu. Même ta conscience te reproche. Parce qu'aucun militaire, pour revendiquer ses droits, a le droit de verser le sang. Le violeur de la constitution liboso ezali bango. Parce que bango nde babundisi nini mboka. Bazwi balingi bazwa bokonzi na nini na manduki. Or, la constitution dit que nul ne peut prendre le pouvoir avec les armes, ni par la force. Et qu'est-ce que nous devons faire en tant que Congolais? On doit faire un échec. Loba tokosala échec. Et vous ne viendrez jamais ici.
Et vous ne viendrez jamais ici.
Alors voilà pourquoi, naye koyebisa bino, vous devez renouveler votre loyauté vis-à-vis de la République, na vis-à-vis ya ba institution, na vis-à-vis ya chef de l'État, ba chef d'état-major général, ba konzi ya armée, totosa bango, tobatela mboka, pe to résister. Nous devons résister. Nga nazomituna bango baza ndenge nini po mabele oyo eza ya biso. Tala, boza na bénédiction ya bakoko na biso.
Ulikuwa kwa unasikiliza Amka na Baraka1 TV, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Chao chao.